Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa IBN TV Afrika, tunakutana tena katika kipindi kingine kuhusiana na Palestina ili tuweze kujadili baadhi ya matukio ambayo yanaendelea kujiri katika eneo la ukanda wa Gaza na Palestina kwa ujumla, hasa kufuatia hujuma na mashambulio ya kijeshi ya utawala dhalimu wa Israel dhidi ya wananchi wa ukanda wa Gaza huko Palestina, ambapo katika masiku haya na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, wananchi madhulumu wa Palestina wameendelea kuandamwa na hujuma za Israel na wapo katika hali mbaya kabisa. Ili kujadili suala hili studioni kukuendeshea kipindi hiki ni mimi Salum Bendera, lakini pamoja nami yuko Ustadh Kassim Hassan ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kijamii na matukio ya ujumla katika ulimwengu wa Kiislamu. Karibu sana Ustadh Kassim Hassan.
Naam, asante.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV, kadhia ya Palestina ni miongoni mwa matukio ambayo yameendelea kugonga vichwa vya habari, iwe ni katika ulimwengu wa Kiarabu au ulimwengu wa Kiislamu na hata katika maeneo mengine ya dunia, ambapo kile kinachofanywa hivi sasa, kilichofanywa na kinachoendelea kufanywa na Israel huko katika ukanda wa Gaza, kwa hakika hakijawahi kushuhudiwa. Unyama, ukatili, mauaji dhidi ya watoto, wanawake na hata wagonjwa, ambapo Israel imefikia ukatili na unyama wa hali ya juu hata wa kushambulia hospitali na wagonjwa ambao wamelazwa katika hospitali mbalimbali huko katika ukanda wa Gaza. Kwa kuanzia, Ustadh Kassim Hassan, kama unavyojua ni kwamba hujuma na mashambulio haya ya utawala dhalimu wa Israeli yalianza mara tu baada ya kimbunga cha Al-Aqsa, operesheni ambayo ilitekelezwa na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas Oktoba mwaka jana 2023.
Naam.
Swali la msingi ambalo pengine mtazamaji wa IBN TV Afrika au mtu ambaye anafuatilia matukio katika ulimwengu wa Kiislamu anaweza kujiuliza, na hata propaganda ambazo pengine tunazishuhudia hivi sasa katika ulimwengu wa Magharibi, ni kwamba Hamas kwa nini waliamua kutekeleza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa? Nini kilichowasukuma kutekeleza operesheni kama hii?
Asante. Kwanza ni shukuru kwa kupata mwaliko huu wa kuja kuzungumza hasa kadhia za Afrika za Mashariki ya Kati, na kwa kuanza tumejaribu kulitazama au kuliangazia swala hili kwa kutupia jicho katika ardhi ya Palestine kuhusiana na dhuluma ambazo wamekuwa wakifanyiwa kwa muda mrefu na mamlaka dhalimu ya Israel. Na hivi karibuni tumesikia mengi kupitia hizi mainstream media wakizungumza na wakionyesha kwamba Wapalestina wana haki ya kupata hiki ambacho wanaendelea kukipata, kwa maana ya kupigwa, kudhulumiwa ardhi yao na hata kufanywa ni homeless, yani watu ambao hawana makazi, walijitakia wenyewe.
Kwa maana kwamba ni kama ni kitu ambacho walijitakia.
Lakini sasa kwa ujumla wake unaweza ukatazama jambo hilo kwa kupata vyanzo vya taarifa kutoka kwenye mrengo ambao kimsingi wao ndo chachu ya haya yote kujiri, na usipate ule uhalisia wake kutoka kwenye vyanzo halisi. Kwa hivyo nishukuru pia kwa kupata wasaa huu kwa kulijadili hili jambo, na kwa kuanza kama ulivyoweza kulidondoa, kutazama kwanza kimbunga cha Al-Aqsa. Kwa nini kimbunga cha Al-Aqsa? Kwa kwanza tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2023, watu wa Palestine hasa kwa ukanda wa Gaza, harakati ya Palestine ya Hamas waliamua kufanya mashambulizi dhidi ya maeneo kadhaa ambayo Waisraeli walikuwa wanakaa, na mashambulizi yale wao walitoa statement baadaye kuhalalisha kile ambacho walikifanya, japokuwa tafsiri iliyokuja baadaye ilionekana kwamba ni tukio la kigaidi Kwa hiyo walikuwa na uhalali wa kupigwa kama walivyofanywa na wanaendelea kufanywa kwa sasa.
Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas.
Lakini maelezo ya viongozi wa Hamas, ambao Hamas maana yake ni Harakat al-Muqawama al-Islamia, kwa maana the
Falastini Hamas,
Islamic Resistance Movement ya Palestine, ambayo kihistoria, kabla sijazungumza kuhusiana na hili tukio la kimbunga cha Al-Aqsa, Palestine kuna majimbo, kuna wilaya za kiuchaguzi 16, na kati ya hizi wilaya 16 za kiuchaguzi ndani yake kuna majimbo 132, na katika majimbo 132 Hamas pekee kama chama kina wawakilishi 74.
kimbunga cha Al-Aqsa. Naam.
Kwa lugha ya kawaida maana yake robo tatu ya wawakilishi ambao wanatengeneza bunge la mamlaka ya Palestine wanatokea katika chama cha, kwa ni majority.
Kwa hiyo ni majority
Lugha ya kwanza. Lugha ya pili, manake maamuzi yote makubwa yanayofanywa na nchi au taifa lolote au mamlaka yoyote huwa ni lazima kwanza apitie katika mkondo wa kisheria, ambao bunge ni moja ya tanzu muhimu katika kuunda serikali, lakini pia na kuishauri serikali, lakini pia na kuisimamia serikali.
kuunda serikali,
Kwa maamuzi mengi ambayo yanafanywa na serikali au nchi huwa chachu yake imeanzia kwenye bunge. Sasa kwenye dhana halisi ya majority rule, maamuzi ya wengi. Kwa mfano sisi katika nchi yetu tume exercise multi-party system Tanzania. Tuna mfumo wa vyama vingi vya siasa ambapo maamuzi yanapokuwa yanafanywa bungeni huwa unatengenezeka ule mfumo wa kuwauliza wabunge ni wangapi wanakubaliana juu ya jambo fulani, wanaafiki na wanaokataa juu ya jambo fulani.
ndio vyama vingi vya siasa wanaafiki au wanakataa, kupitia kura hiyo yanapatishwa.
Kupitia kura hiyo maamuzi yanafanyika. Kwa hivyo sisi pia tukitengeneza justification ya hili jambo, tunaweza tukaja na suluhisho kwamba palikuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba haya maamuzi ya Hamas hayakutoka tu from the blue sky, yametoka huko mbinguni yakashuka. No, yalipata baraka zote ya mamlaka halisi ya Palestina.
Walio wengi pale.
Walio wengi walikubaliana juu ya jambo hili.
Sasa ingawa hapo, kabla ni kuweke labda kwenye mabano hapo, tukirudi katika hiyo hiyo kadhia ya uchaguzi wa bunge Palestina, tunaona kwamba pengine mtu anaweza akajiuliza, kama sikosei mwaka 2006 au 2007 ambapo Hamas uchaguzi ulivyofanyika, Hamas ikashinda na hata ilikuwa iunde serikali, lakini kikafanyika kile kilichojulikana kama kupindua meza.
Naam, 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 yes, naam,
Sasa mtu anaweza akajiuliza kama suala ni hili, hii majority pengine wakati mwingine inasaidia nini, hasa kwa kuzingatia kwamba yale matukio yaliyotokea kabla ya hapo ambapo Hamas ilikuwa na fursa ya kuunda serikali, lakini kupitia Mahmoud Abbas na ushawishi uliotokea wa Marekani na nini, matokeo yale yote yakapuuzwa na hakuna lililofanyika.
naam, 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 yakapuuzwa. Asante. Kwanza kuna mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, Palestina ina maeneo mengi, lakini maeneo mashuhuri makubwa ni matatu. Kuna kule Ramallah, kuna Gaza Strip, kwa maana ukanda wa ukingo wa magharibi wa mto Jordan.
Na ukingo wa magharibi wa mto Jordan
Alafu kuna hii ambayo tunaita kwa sasa ndio Gaza yenyewe, ukanda wa Gaza.
ni yenyewe ukanda wa Gaza
Sasa hawa Hamas kwa maana yenyewe ni harakati ya Kiislamu ambayo shughuli yake kubwa au dhumuni, dhamira yao kubwa ni kupinga ule uvamizi unaofanywa na Israeli.
lake
Yaani ni chama pekee ambacho kimejipambanua mrengo wake na msimamo wake
kimsimamo, pengine ukilinganisha labda na Fatah,
na Fatah, yes, chama cha kina Mahmoud Abbas ambacho chenyewe kimekaa katika mazingira ya diplomasia kwamba hakihitaji hizi vurugu, lakini inapotokea kuna vuguvugu wana uwezo wa kuunga mkono so long as inalinda maslahi mapana ya nchi.
Mahmoud Abbas, kuunga mkono. Kwa hiyo tunaweza tukasema Hamas kimsimamo pengine ndio harakati pekee ambayo ina msimamo thabiti ukilinganisha na harakati nyingine, alafu kisha Jihadul Islami kwa mfano
Hasa hasa Jihadu Islamia, yes, kuna Black September, kuna vyama vingi sana, lakini vikubwa zaidi ambavyo vinafahamika ni hiyo Hamas, kuna hiyo PLO ambayo ni muunganiko wa vyama vingi ambavyo vinatengeneza resistance ya Palestine.
Palestine.
Hiyo ndio sura ya kwanza. Lakini sura ya pili, Mahmoud Abbas ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana Palestine.
Naam.
Ukiacha mbali hii taswira ya mataifa ya nje kwenye kuingilia kati, kwenye kupindua meza yale maamuzi yalofanyika, kama Wapalestina wenyewe wasingekuwa na uhiari wa kukubaliana na yale matokeo, Maanake mpaka leo tunazungumza, inawezekana yale maamuzi ambayo yalifanyika yangekuwa nullified, yasingepata uhalali wa kuendelea kuwepo mpaka sasa.
Ukalala
Kwa hiyo inawezekana walikubaliana kwamba let bygone be bygone, wacha hili jambo liende, kwa sababu sisi tunajua hakuna atakayeweza kutuzuia katika maamuzi yetu kutokana na ule uturufu katika maamuzi ya kibunge.
maamuzi ya kibunge,
Maanake wacha huyu awe ni kiongozi mkubwa wa mamlaka ya Palestina, lakini kwenye maamuzi sisi kwa sababu ya wingi wa wabunge tulionao au wawakilishi katika bunge la Palestina, tuna uwezo wa kufanya kitu, na ndio hiki ambacho kilifanyika tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023.
tunaweza kufanya kitu. Sasa
Kilipata baraka zote paka za kina Mahmoud Abbas, na hatujaona kupitia media zote zikizungumza Mahmoud Abbas akitoka kupinga na kusema pengine yale maamuzi ambayo yalifanywa na Hamas ni maamuzi ya kigaidi.
kilichofanywa na Hamas ni ugaidi ya kigaidi
Hatujasikia kauli hiyo. Kwa hiyo kimepata baraka zote za mamlaka ya Palestina na harakati zingine ambazo zinatengeneza vyama vyote vya PLO
na harakati zingine. Sasa turudi kwenye lile ambalo tulikuwa tukilizungumzia, chimbuko hasa na msukumo ambao ulifanya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas itekeleze operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, ambayo operesheni ambayo inaonekana kuungwa mkono na karibu harakati zote za Palestina, ima kwa dhahiri au kimya kimya au kwa uchache kutopingwa hadharani.
uliwafanya. Na asante za Palestina. Naam. Naam. Asante. Asante. Kwanza nianze hapo kwenye kuungwa mkono, alafu baadaye nitakuja kwenye chimbuko la kimbunga cha Al-Aqsa. Bila shaka ukiachilia mbali swala la kufabricate taarifa, kutengeneza taarifa ambazo si za kweli, kwa maana ya propaganda za media za magharibi, lakini wananchi wa Palestina wenyewe kule ukanda wa Gaza kuna watu zaidi ya milioni 3, milioni 2.3, ambao kimsingi ni watu wengi ambao wanatengeneza population ya Palestina.
Naam,
Palestina sio watu wengi sana, wako takriban watu milioni 8. Kwa eneo moja kuwa na zaidi ya watu milioni 2, maana yake ni eneo ambalo limeaccommodate watu wengi zaidi.
yenyewe ni majanga
Kwa hiyo kwa maeneo yote ya Palestina kuto kuona hata media moja ikionyesha kuna mtu kashika bendera akisema sisi tunasimama na Palestina ambayo iko dhidi ya Hamas.
ya Hamas
Kwa lugha nyingine ni kwamba Wapalestina wote majority wise wameunga mkono hiki ambacho Hamas walikifanya.
wamekifanya
Hilo jambo la msingi sana la kuzingatia.
kweli.
Lakini bi yake, kwa nini Hamas walifanya? Maelezo ya Ismail Haniyeh ambaye ni kiongozi mkuu wa chama cha naam, yeye anasema uhalali wao wameupata baada ya kukaliwa kidhalimu kwa muda wa miaka zaidi ya 103.
Ofisi ya kisiasa ya harakati ya Hamas
Akihesabu toka Palestina imekaliwa na Mjerumani. Yaani Mjerumani alianza kuitawala Palestina kama sehemu yake ya koloni.
Palestina
Baada ya vita ya kwanza ya dunia, Mjerumani alinyang'anywa makoloni yake yote, na si Tanganyika ilikuwa ni sehemu ya koloni lake, Rwanda ilikuwa ni sehemu ya koloni lake, na Palestina ilikuwa ni sehemu ya koloni lake.
yote ikiwemo Palestina,
Akanyang'anywa ile koloni. Mwingereza akakabidhiwa kwa ajili ya kulitazama lile koloni,
awe kama anasimamia kwa mamlaka, lakini chini ya uangalizi wa Umoja wa Mataifa.
anasimamia lile mamlaka chini ya uangalizi wa Umoja wa Mataifa, kwamba hawa watu watakapokuwa wako tayari kujitawala na tukiona mazingira yamekaa sahihi, basi wapeni fursa, waachieni nchi yao pasina kumwaga damu.
Wape fursa hiyo damu
Akachukua mamlaka yale Mwingereza. Lakini kumbuka, historia itatuhukumu kwamba ile nadharia ya kina Theodor Herzl bado iliendelea kushika hatamu, kwa sababu Waingereza walikuwa ni sehemu ya watu ambao walisupport kwa kutoa fedha wakati wa kuwahamisha wale Waisraeli kutoka maeneo mbalimbali kuwaleta hapa Palestina
Herzl ili kuasisi Israel,
ili kuasisi Israeli. Kwa hiyo Mwingereza alipewa kupitia vikao vya Versailles Peace Treaty vilifanyika kule Ufaransa lile eneo, lakini nyuma ya pazia ilikuwa ni hawa watu watakapokuwa tayari kupewa mamlaka yao. Kipindi hiki Waisraeli nao watakuwa washashamiri na kutamalaki pale Palestina, watakuwa ni wengi.
na wamekuwa ni wengi.
Kwa sababu hiyo utalazimika kuwakabidhi rasmi hawa watu taifa lao. Ni uhuni ambao pia ulifanywa na Waingereza, Wajerumani wakati wamechukua Rwanda.
Naam,
Wakati wanaondoka wanakabidhiwa Ubelgiji pale Rwanda, Watusi walikuwa ni asilimia chache sana, takriban kama asilimia 14 ukilinganisha na Wahutu.
Bel ukilinganisha na Wahutu
Kwa hiyo wakawaachia wachache mamlaka ya kuwatawala wengi.
Wengi.
Wale wengi wakahisi kwamba sisi tumedhulumiwa, tuna haki ya kuwatawala hawa wachache.
Na matatizo hapo ndipo yanapoanzia.
Na matatizo yalipoanzia, tukaona genocide ya mwaka 1994.
94.
Kwa hiyo Waingereza waliwakabidhi Waisraeli mwaka 1948 waanze kujitawala tarehe 25 mwezi Mei, tunakaribia kwa sasa, ambao ndo ilizalika hiyo intifada ya kwanza kupitia resolution ya Umoja wa Mataifa ambayo ilizalika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 1947, ikajustify 48 hawa watu wakabidhiwe taifa lao waweze kuishi na waasisi makazi rasmi.
Naam. Naam. Taifa waasisi, ambayo kimsingi ilikuwa ni khiana tofauti na maamuzi ambayo yalikuwa yamepasishwa na Umoja wa Mataifa.
Definitely. Sasa hawa watu Waingereza walichukua Palestina toka mwaka 1918. Kwa Ismail Haniyeh anachukua 2023, ukitoa mwaka 1918 unapata miaka 105.
Anahesabu hiyo yote
Anasema sisi hatujawahi kuwa ni mamlaka inayojitegemea kwa kipindi hiki.
na uhuru kwa kipindi hichi chote.
Tumekaliwa na mkoloni Mjerumani, katoka huyo kaja Mwingereza, na baada ya Mwingereza amekuja Mzayuni kukaa kila ghai.
Mwingereza bandia
Kwa tuna haki ya kuidai hii Al-Aqsa yetu, kikazuka kimbunga cha Al-Aqsa.
Al-Aqsa,
Moja. Pili, ukiangalia ile ramani ya Palestine, ule ukanda wa Gaza ni ukanda ambao upo karibu zaidi na Israeli, na kistratejia ndio ukanda ambao Israeli alikuwa na uhitaji zaidi, anaulenga zaidi.
Palestine anaulenga zaidi
Kwa hiyo kwa sababu pia wao wanasema angalau halijawahi kutumika kwa maslahi yao kwa muda mrefu, walikuwa wanahitaji angalau pia libaki likiwa salama. Yote haya yanafanyika vipi? Kwa muda mrefu Umoja wa Mataifa ushafanya maamuzi zaidi ya 900 katika vikao vilivyofanyika zaidi ya 75, maamuzi ya kumtaka Muisraeli aliache taifa la Palestina likiwa salama.
la Palestina likiwa salama,
Lakini maamuzi yale yamekuwa yakipingwa tena. Ilifikia hatua Waziri Mkuu Netanyahu anakwenda katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, anachana document za maamuzi za Umoja wa Mataifa, na Umoja wa Mataifa unamwangalia na ufanye chochote kwa jeuri kamili.
chana za umoja, muzi wa Umoja wa Mataifa kwa jeuri kamili.
Kwa hiyo hapakuwa na mtu mwingine wa kumshtakia zaidi ya Hamas wenyewe kusema sisi ndio baba ndio mama, tunapaswa kufanya.
Tunapaswa kufanya
Kuna riwaya moja ya Imam Ali anasema, ni Mtume Muhammad anasema, hubbul watan min al-iman, mtu kuwa mzalendo na kulinda taifa lako ni sehemu ya imani. Kwa hiyo wao walitekeleza lile kama sehemu ya kulinda maslahi ya taifa lao, lakini pia kulinda na kesho ya watoto wao, kwa sababu vizazi vyao vinakuja.
vizazi vijavyo,
Kama wao walidhulumiwa wakiwa wanaona dokumenti zipo, watakapokuja vizazi vingine ambavyo dokumenti zitakuwa hazipo, hali itakuwaje?
vizazi vingine hazipo
Kikazuka kimbunga cha Al-Aqsa. Kwa hiyo wanapozungumza hawa kwamba ni matukio ya kigaidi, ugaidi waliuanza wao toka wakati wa mkoloni, kwa sababu hatunaona sisi hata Tanganyika, Ethiopia, mataifa yote ambayo yalitaka kuvamiwa. Ethiopia walikuwa ni watu ambao kidogo wenyewe walijitenga kwenye hilo swala, waliwapinga Wajerumani kuja kukaa. Lakini mataifa mengine yote ya Afrika ambayo yalikaliwa kikoloni yalikuwa na haki ya kuyaita yale mataifa colonies, kwa colonial powers, kama ni mataifa ya kigaidi kwa sababu yalikaa kimabavu.
yaliyokoloniwa
Na ndio tafsiri ya ukoloni, kinyume cha sheria.
kimabavu na kinyume cha sheria
Huu ugaidi wao hautangazi na hawajawahi kuconfess, kukiri kwamba kilichofanyika kilikuwa ni kibaya. Badala yake wanatupia swala la Hamas kufanya hicho kimbunga cha Al-Aqsa tarehe 7 mwezi Novemba, mwezi Oktoba, kama ni tukio la kigaidi. Ila ugaidi ambao waliufanya wao duniani kote, King Leopold wa pili aliua zaidi ya watu milioni 20 kule Kongo wakati wa utawala wake, na haionekani kama ni ugaidi.
duniani kote. Kilichofanyika
Kilichofanyika Algeria
Algeria, Wafaransa walifanya mauaji makubwa na hata kuwafanya raia kuwa ni panya wa maabara.
haionekani kama ni ugaidi. Afrika ya Kusini, panya wa maabara, yes. Afrika Kusini miaka ya 78, kabla ya hapo kina Mandela wakafungwa.
Apartheid.
Apartheid, walipoteza maisha zaidi ya watoto wa Kiafrika Kusini, tena wanafunzi zaidi ya milioni 8. Sasa Malawi the same, maeneo mengi, Zimbabwe imekuja kuondoka juzi tu wakati wa Robert Mugabe.
Malawi,
Haya yote hayaonekani kama ni matukio ya kigaidi. Wakati wa hili tukio vuguvugu la Rwanda, wale watu walikuwepo, Tunaona sisi katika zile wana act kama filamu, lakini kuna uhalisia ndani yake. Watu walikuwa wanakimbilia kwao kama sehemu pekee ya usalama, lakini walikuwa wanawaacha wanatelekeza.
Wafaransa walivyokuwa wanatizama ya kusalama
Kwa nini? Wanajua nyuma yake sisi sio sehemu ya watu ambao wana huruma duniani. Kwa hii sympathy ambayo wako nayo mataifa magharibi na kulimulika jambo hili kama ni tukio la kigaidi, ni kutaka tu kumlinda huyu polisi ambaye umeweka pale kama sehemu ya ulinzi wao kuwa umetibuliwa, na yale maslahi yao ya kiuchumi ambayo walikuwa wanapata Mashariki ya Kati pengine yameingia hatarini.
yako hatarini.
Kwa kitumbua kimeingia mchanga, ni lazima apatikane mtu ambaye amempandisha mbwa juu ya mti.
Kwenye nukta hiyo hapo, swali jingine ambalo pengine mtazamaji wa IBN TV Afrika au mtu yoyote ambaye anafuatilia masuala ya Palestina anaweza akajiuliza, kwa nini madola ya magharibi yakiongozwa na Marekani yamekuwa yakishupalia mno Israel na yako tayari kuluzi kila kitu isipokuwa Israel, Israel, Israel?
Naam. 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 Naam.
Yani, kwa nini Israel kwa kiwango hiki hata kufikia pengine kwenye maamuzi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Marekani iko tayari kutumia kura turufu, na kinachoonekana sasa hivi ni mauaji, ukatili, unyama, wanawake, watoto, kila mtu hata mtu ambaye hana elimu na ufahamu mkubwa anaelewa kile kinachofanyika sasa hivi ukanda wa Gaza.
Naam. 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 Naam.
Lakini Wamarekani yote haya, wa Magharibi yote haya wako tayari kufumbia macho ili kumwokoa Israel.
Naam. Asante. Kwanza tujaribu kumweka mtazamaji sawa. Miaka ya hivi karibuni 2022 23 tumeona palikuwa kuna chokochoko la kivita kati ya Ukraine pamoja na Russia, na ni vita ambayo inatoa taswira halisi ya mataifa ya magharibi yanakuwa na mirengo ipi hasa inapokuja migogoro ambayo ina maslahi ndani yake.
Ukraine na Russia ya mirengo ya magharibi
Katika hili tulitangaziwa duniani kwamba mtu ambaye ni dhaifu ni Ukraine. Kwa hiyo taifa kubwa kama la Russia kwenda kumvamia Ukraine ni uonevu.
ni uonevu wa hali ya juu
Kwa nini mkubwa amemvamia mdogo?
mdogo
Kwa lazima sisi tusimame na mdogo, kwa sababu huyu mkubwa ana nguvu, amefanya dhuluma.
kumtetea, amefanya dhulma.
Sasa fanya application hiyo hiyo irejeshe kwetu sisi kwamba ukiangalia nguvu za kijeshi ambazo yuko nazo Israel, mosi, nguvu ya nchi wafuasi ambao wako nyuma ya Israel, Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, mabilioni ya dola walionayo, silaha, msaada wa kiuchumi wa kila hali na kila kitu, ukilinganisha na ili taifa ambalo lina miaka zaidi ya 75,
Marekani mabilioni ya dola, silaha, msaada. Na bado tunapozungumzia si taifa, tunazungumzia harakati ya Hamas, kwa sababu bado stili hujajumuisha kama ni mamlaka ndani ya Palestina, si kamili kidogo,
mamlaka ni harakati, yes, harakati ya Hamas. Naam, naam, ni kipande tu cha eneo. Tunaona ni kipande kidogo cha eneo ambacho kimevamiwa na nchi kubwa, lakini yale mataifa ambayo tuliyaona yanaunga mkono Ukraine na kututaka sisi tuungane nao tuwasapoti dhidi ya Russia, ndio hao ambao kwa sasa wameungana na Russia nyingine ambayo anampiga Ukraine ambaye hana msemaji, ambayo Ukraine kwa huku kwetu itakiwa awe ni Mpalestini.
hana msemaji,
Lakini kwa nini huu ubao umepinduka? Sasa ni maswali ambayo lazima mtazamaji naye ajiulize kwamba hapa patakuwa kuna jambo ambalo liko nyuma ya pazia, halijakaa sawa.
halijakaa sawa
Na kubwa zaidi kwenye vita huwa ni uchumi. Hakuna maslahi mengine zaidi ya uchumi. Uchumi kivipi? Tunaweza tukaitazama Palestina kama ni eneo la kimkakati ambalo kimsingi hatuwezi kuona rasilimali nyingi ambazo ziko pale pale Palestina. Lakini Palestina ni eneo tudogo ambalo linapatikana Mashariki ya Kati.
ya kati,
Kimkakati eneo hili likiwa lina disturbance ya kiusalama, maeneo mengine yote ya pembezoni yatakuwa pia hayana usalama.
ana usalama,
Kwa ibara nyingine, kukosekana kwa usalama kwa maeneo mengine ni kupelekea biashara ya uuzaji wa silaha kwanza ishamiri, mosi.
kuvurugika, ishamiri,
Lakini pili, wakati biashara ya silaha inashamiri, maanake panakuwa pia kuna uundwaji wa makundi mengine madogo madogo ya waasi ambao watakuwa wanazitazama pia zile mamlaka nyingine ambazo ziko madarakani na zenyewe zikae chonjo kutazama kwamba wakati wowote tuna uwezo wa kuvamiwa.
tuweze kuvamia
Kwa mfano, kwa nini taifa kama vile la Saudia, taifa kama vile la Jordan, taifa kama vile la Misri, la Imarati hayaoneshi sapoti ya moja kwa moja kwa Palestine?
Imarati
Ni kwa sababu Palestine Kwa upande mmoja imekuwa ikiungwa mkono kwa miaka mingi na serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ambayo itangaza mwaka 1979 kwamba wao watakuwa wanasimama kila kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndugu zao wa Palestine, na hawajawahi kusita kutoa msaada wao wa kihali na mali katika kuhakikisha lile taifa linakuwa liko huru.
Kiislamu ya Iran. Na ndio maana Imam Khomeini, Mwenyezi Mungu amrehemu, muasisi na mwanzilishi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, akaitangaza Ijumaa ya mwisho ya kila mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa siku ya kimataifa ya Quds.
Naam, Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wasimame ya Quds, yes.
Hii yenyewe inaonyesha kwamba ni kwa namna gani Iran inatilia umuhimu na iko mstari wa mbele swala la Palestina.
Sasa imekuwa iko sensitive kulitazama jambo la kiutu la Palestina. Sasa mtazamo umekaa hivi, hawaitazami mamlaka ile ya Palestina, kwa maana hii harakati ambazo zinafanya hizi resistance za kupinga uvamizi wa Israeli dhidi ya mamlaka ile ya Palestina, isipokuwa wanachokitazama wao ni zile ideologies za watu ambao wako nyuma ya Palestina. Swala la msingi linakuja, Wapalestina kwa asilimia takriban 78 mpaka 80 wote ni Masuni. Haya mataifa ya Kisuni duniani ni mengi ukilinganisha na mataifa ambayo yana mrengo wa Kishia.
Yote Kishia
Swala la msingi, kwa nini Mshia amtazame kwa jicho la huruma Msuni zaidi kuliko huyu Msuni anavyomtazama huyu Msuni mwenzake kwa jicho la huruma?
anamsaidia zaidi Masuni wenyewe
Kwa utaona hapa kuna double standard kwamba nyuma ya hawa Masuni pia kuna mtu kashikilia sindano anasubiria, ukipeleka tu sapoti yako pale, mimi naukata usuni wako na kuanzishia tafsiri nyingine kwamba wewe ni gaidi wa Kisuni.
aichoma.
Ukipewa jina hilo unapata uhalali wa kuvamiwa.
Na hata pengine leo hii tujalie kwa mfano kadhia ya himaya na uungaji mkono wa Iran kwa Palestina au kwa Hamas.
Naam. Naam.
Lau leo ingekuwa wa Palestina au Hamas ni Mashia, pengine mtazamo ungekuwa mwingine, kama ambavyo leo hii tunashuhudia kwenye kadhia ya Ansarullah ya Yemen, ambapo kwa upande mmoja au mwingine Irani inaunga mkono, iwe ni kitaalamu au kiufundi.
Naam. Yes. Ansarullah Yemen. Naam. Kiufundi.
Tunaona kwamba huku wanatuhumiwa kama ni Mashia, wanajaribu kuanzisha harakati nyingine dhidi ya au kwa kadhia ya Hizbullah ya Lebanoni pia.
Naam. Hizbullah ya Lebanon, yes.
Lakini kwenye kadhia ya Palestina mambo pengine ni kinyume.
Naam.
Hata mtu angetaka kuanzisha propaganda pengine katika hapa dhidi ya madhehebu angekwama.
Naam. Naam. Angekwama, yes. Na ukitazama pia kwa sura hiyo ya Yemen, ukiangalia wale Mahuth, Mashia wa Kihuth, tafsiri ya yule kiongozi wa Kiyemen kukimbilia Saudia uhamishoni, Abdurabi Mansur Hadi, na kupata sapoti sasa ya uungwaji mkono wa Saudia dhidi ya kuwadhibiti hawa Mahuth.
Abdurabbuh Mansur Hadi na Saudia
Lengo ilikuwa ni kumtazama huyu Muhuth kama Mshia na nyuma yake anaungwa mkono na Irani ambao ni Mashia.
na Mashia Iran,
Kwa hiyo haipiganwi vita kwa maslahi mapana ya taifa.
madhehebu
Kinachopiganiwa hapa vita ni ideology ya kimadhehebu, jambo ambalo pia ndio linawahukumu hawa ndugu zetu wa Palestine kwa upande mmoja, kwamba so long as nyuma yake kuna Mshia anawasapoti, hakuna haja ya kumuunga mkono ndugu yetu ambaye anaungwa mkono na adui yetu, ambao huu adui wa Kishia umekaa pia kimkakati.
kimadhehebu na adui yetu
Kwa nini? Ni kwa sababu Irani haipigwi vita kwa sababu ya Ushia, ila inapigwa vita kwa sababu ya msingi wa aina ya serikali iliyoko pale, moja.
na misimamo
Lakini pili, inapigwa vita kwa sababu awali aina ya viongozi ambao walikuwepo pale walikuwa ni Mashia ambao hawafuati msingi halisi wa Ushia,
walikuwa pale halisi Ushia, na walikuwa wako pamoja na Marekani, Mfalme Shah na waliokuwa kabla yao
wako pamoja na Marekani na resources ambazo zilikuwa pale Marekani, pale Irani zilikuwa zinatumika kwa ajili ya maslahi ya mataifa magharibi.
ya Marekani na washirika wake,
Sasa kwa sababu kwa sasa ule mfereji umekatwa, maanake maslahi yale ambayo tulikuwa tunayapata moja kwa moja kutoka kule kwa sasa hayapatikani. Tumtengenezee jina baya kwamba huyu mtu ni Mshia.
ili tuweze kumwamini
Akishapewa hiyo ideology ni Mshia, anamtukana Abubakar Siddiq, anamtukana Omar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, hafai. Na jamii nzima ya ulimwengu wa Kiislamu asilimia kubwa ni madhehebu mengine.
kubwa,
Tukitengeneza hii chuki, utaona siku ya Kudsi hakuna mtu atakayekuwa anasimama.
tunaweza kufika mbali.
Lakini mimi ninachokifahamu, kama ingetokea tamko la Imam Khomeini la mwezi la mwaka 1979 lingeungwa mkono, leo hili swala la Palestina tusingekuwa tunalizungumza kwa lugha hii.
Mataifa yote
Tungekuwa tunazungumza kwa lugha ya kuboycott biashara ambazo zinafanywa na mataifa ya magharibi kwetu sisi, kwa sababu sisi ndio final consumers.
Ambazo
Hakuna kiwanda ambacho kinatengeneza bidhaa Marekani, Uingereza, Ujerumani, wapi, hakina uhusiano wa moja kwa moja wa kibiashara na sisi watu wa chini.
hakina uhusiano na Israel.
Lakini kama tungetoa matamko haya kwa mataifa yaliyoko duniani, Armenia, wapi ambao kuna Waislamu wengi, Afrika Mashariki ukiangalia asilimia kubwa Waislamu wapo, Afrika Kaskazini Waislamu ni wengi sana,
Na hata pengine katika silaha hii ya nishati ya mafuta, leo hii tukiangalia mataifa kama Saudi Arabia, Iraqi, Emirates, Libya, tuna silaha ambayo pengine kama tungeamua kwa siku mbili tu, kwa wiki moja tu kuitumia silaha hii kwamba kuanzia kesho hatuuzi mafuta, hatuzalishi mafuta, bila shaka wangeweza kupiga magoti na kutaka watu tuweze kufanya to compromise.
ya mafuta. Naam, Iraki, Kuwaiti, Libya, naam, naam, kuitumia, naam, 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 ingeleta manufaa makubwa sana. Na kusema hili jambo tukae mezani tuzungumze, mambo yaishe, na tu compromise, mambo yaishe,
Lakini inasikitisha kwamba mataifa ya Kiislamu na mataifa ya Kiarabu yameshindwa kuitumia hii fursa hii ambayo pengine ingeweza kuwa silaha na fimbo nzuri ya kuweza kuwachapia maadui hawa.
na kuitumia fursa hiyo nzuri sana kumchapia huyu mtu.
Labda turudi sasa katika huu udhaifu ambao unaonyeshwa na mataifa ya Kiarabu na Kiislamu, au hali ya kulegalega na kusitasita kuiunga mkono kadhia ya Palestina.
Naam, naam, naam,
Unadhani labda ni kwa nini mataifa ya Kiarabu, Saudi Arabia na mataifa mengine ya Kiislamu ambayo ni mataifa makubwa leo hii, Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC ni jumuiya ambayo ni muhimu, ndani yake ina mataifa makubwa, utajiri uliopo.
OIC na ina nguvu kubwa. Naam,
Kwa nini jumuiya hii au kwa uchache mataifa ambayo yanaonekana kama ni mataifa makubwa ya Kiarabu na Kiislamu yameshindwa kutoa himaya na uungaji mkono kwa wananchi madhulumu wa Palestina, la mbali na masuala ya kijeshi, ile himaya tu na uungaji mkono na kusapoti kadhia ya Palestina?
naam, naam, naam,
Sababu labda chanzo hasa ni nini, hasa kwa kuzingatia kwamba wale ni Waislamu, Waarabu wenzao, Waislamu wenzao na hata ni Masuni wenzao pia.
naam, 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 naam. Kwanza sababu inawezekana hii ambayo tumetaja hapo mwanzo ya anaye support aliyeonyesha kwanza kuunga mkono kadhia hii ya Palestina kujisimamia wao kama mamlaka amekuwa ni Irani. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo Irani kidiplomasia imekuwa ina shida na haya mataifa mengine ya Kiarabu, ambapo kimsingi ukiangalia mataifa mengine ya Kiarabu yalitengenezwa katika msingi ambao hawatakiwi kuunga mkono au kuwa na mahusiano ya kidiplomasia ya kiuchumi na kisiasa na Irani, kwa sababu siasa ya Irani, uchumi wa Irani, mfumo wake na muundo wake umekaa katika mfumo ambao ni dhidi ya ubepari.
Naam, tofautiana
Hili ni jambo unapinga ubeberu.
napinga ubeberu,
Hili ni jambo ambalo la msingi sana. Sasa hawa watu wanabaki wanatumika kama vile backup, kwamba nyie kwa sababu mna mafuta, Irani ana mafuta, Kuwait ana mafuta, Libya ana mafuta, hawa Iraki wana mafuta, lakini sisi tunahitaji huyu Irani akisimama peke yake, lakini nyie mkasimama kama nyie, maana kuna possibility kubwa sana ya kumovertake huyu mtu katika soko la kimataifa la uuzaji wa mafuta, tutamdhoofisha.
mshinda kimataifa
Kwa hata support ambayo anaitoa kule Palestine itakuwa ni ndogo ukilinganisha na nguvu ambayo kama nyie wote mngeitengeneza collectively mngeipeleka kule, pasingekuwa kuna possibility ya Israeli kuendelea na ukandamizaji ambao wanaendelea kufanya kwa sasa.
itakuwa na ndogo mnayo.
Hilo jambo la pili. Lakini la tatu, ili kufanikisha haya yote, manake mamlaka zile zimehakikisha kwamba kiongozi ambaye anakuja madarakani ni lazima apewe wosia wa kuhakikisha analinda haya maslahi. Liliibuka ili jambo la kuuawa kwa Khashoggi, ambaye alikuwa ni mwandishi wa habari Jamal, yes, Khashoggi ambaye Msaudia
Khashoggi ambaye alikuwa ni mwandishi wa habari, Jamal Khashoggi alikuwa ni Msaudia akiwa na uraia pia au pasipoti ya Marekani kama
ya Marekani, yes, alifuatwa akakatwa katwa akauawa na akawa amepotea kwenye ubalozi mdogo wa Saudia ulioko Uturuki.
kwenye ubalozi mdogo wa Saudia Uturuki.
Uchunguzi umefanyika na mpaka leo hatujapata majibu sahihi ya nini chimbuko la yale mauaji yake. Lakini wachambuzi wa mambo wanasema kuna possibility Jamali alikuwa anafanya uchunguzi, habari za kiuchunguzi juu ya hizi familia ambazo ni za kifalme ambazo zimekuwa ndo chachu ya mamlaka katika eneo husika. Na ukitaka kwenda mbali zaidi, angalia kwa sasa hizi nchi ambazo tunasema ni nchi zenye mrengo wa Kiislamu kwa sasa Ni matukio gani ambayo yamekuwa yanagonga vichwa vya habari duniani? Leo tunaambiwa Saudi Arabia wameruhusu hiki, wameruhusu hiki, wameruhusu hiki. Kuna matamasha mengi ambayo yamekuwa yakifanyika Saudi Arabia yakiwaalika wanamuziki na wasanii mbalimbali kutoka mataifa magharibi.
Ya music
Yote ile ni lugha ya kucompromise kwamba nyie imani yenu si ngumu kiasi kile ambacho mnaweza mkaacha starehe na vitu kama hivyo.
kuweza kubadilishwa
Sasa ukiangalia mrengo wa taifa kama vile ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani imesimama katika mrengo ambao haya mambo hatuhitaji kucompromise na mtu mwingine.
si kitu cha kufanya mazungumzo.
Sisi ni lazima swala la utamaduni tusizungumze na UNESCO kutuangalia sisi utamaduni wetu uweje.
Tufanye nini
Sisi UNESCO yetu ni sisi wenyewe tunaangalia Mungu anahitaji nini, culture yetu ya eneo letu likoje.
na mafundisho yetu ya Uislamu
Kwa hiyo tukiunga mamlaka ya Palestine, manake tutakuwa tumemsapoti Muirani ambaye kimsingi kisiasa za kimagharibi baada ya kuvunjika kwa usocialism, ujamaa ambao ulikuwa unaungwa mkono na nchi za Kisoviet, manake siasa ngumu ambayo kwa sasa inatazamwa kwa jicho jingine imekuwa ni siasa ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani.
yuko vipi?
Kwa
Kwa maana kwamba wao wameamua popote ambao yupo Irani, sisi tunachukua njia nyingine, hata kama ni la haki, bora twende kwenye batili.
wao wakae pembeni, hata kama kule kuna haki, hata kama ni la haki, hatutasimama nao kwenye batili. Yes. Kwa Wapalestina wabaki kama vile watoto yatima, wabaki wanasapotiwa na mamlaka chache sana duniani, na hata zile nchi ambazo tunaziona za Kiarabu zinajitokeza kwa sasa ni wale watu wake, kwa maana wananchi, kwa kuguswa kwao ndio wanaamua kufanya.
Sasa hii ni sababu ya kwanza pengine. Je, kuna sababu nyingine yoyote ambayo inafanya mataifa ya Kiarabu na Kiislamu kama Saudia na mataifa mengine kuacha kuiunga mkono Palestina, hata kuweza kutumia nguvu iliyopo katika Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC?
Yes. Asante. Kwanza wale mataifa mengine pia yanalindwa, ni sababu pia ya kiusalama, kwamba wewe unapokuwa ume compromise na mimi kuhusiana na msimamo wangu juu ya kutomuunga mkono Mpalestini, maanake mimi nitakuwa sure wewe utaendelea kuwa mamlakani na mfumo wako pia wa utawala mimi nitaunga mkono, nitakulinda
Nitakulinda, nitakupatia, kama Trump alivyofanya kwa Wasaudia kwa mfano
kwa Saudia. Yes. Kwa mfano sisi tume experience hapa Libya. Gaddafi alikuwa ni kiongozi wa taifa lile. Hatujui ni aina gani ya serikali ambayo alikuwa anaiendesha, lakini kwa lugha nyingine, kwa muda ambaye alikaa ni kama alikuwa ni mfalme katika ile nchi. Lilivyotoka vuguvugu la nchi za kaskazini nyingi kutaka kuondoa viongozi wao, tawala viongozi wao, Gaddafi ni miongoni mwa watu ambao walipata athari ya kuondolewa madarakani, wakiwemo wa Tunisia.
na Afrika, tawala viongozi wao wakiwemo wa Tunisia pia
Lakini katika muktadha wa kawaida, ukienda tukamuuliza mwananchi wa kawaida maisha ya Libya yalikuwaje wakati wa Kanali Muammar Gaddafi, atakwambia ilikuwa ni maisha standard.
Mlibya, na hali ambayo wanataabika pengine sasa hivi mpaka leo serikali mbili, mabunge mawili, mpaka leo wameshindwa kuunda serikali,
Na hali ambayo anataabika nayo kwa sasa ikoje? Naam. Mpaka leo wameshindwa kurudi katika ile hali ambayo walikuwa nayo mwanzo. Atakwambia serikali ya Gaddafi na maisha ambayo tulikuwa tunaishi wakati wa Gaddafi, pamoja na matatizo yake yote, lakini yalikuwa ni maisha mazuri kulinganisha na sasa ambapo tumekuwa tuna mabunge mengi, tuna serikali nyingi, tuna makundi mengi ambayo yanapigana karibuni kila siku, na taifa limekuwa halina amani.
pamoja pengine na mabaya aliyokuwa nayo, taabika.
Lakini kwa nini lile liliungwa mkono kuondolewa kwa ule kiongozi? Ni kwa sababu alikuwa anaonesha elements za kutoungana na haya mataifa makubwa, moja.
Mataifa makubwa,
Lakini pili, alikuwa pia na wazo la kutaka kuziunga mkono na kuziunganisha nchi zote za Afrika, ambao kama zingeungana kiuchumi na kisiasa ingekuwa ni tishio kwa mataifa ya magharibi kibiashara pamoja na kijamii, kwa maana ule ushawishi pamoja na siasa.
nchi za Kiafrika kikuwa power
Kwa hiyo lengo ni kumuondoa huyu mtu kwa ajili ya kuharmonize hii hali isije ikajitokeza. Saudia na mataifa mengine sasa, kwa sababu wao hawana mrengo wote ambao una madhara na mataifa makubwa ya magharibi, hawatu tukiwapelekea agenda yoyote lazima wataiunga mkono, na ndio sababu pia moja hawana cha kupoteza, na ndio moja ya sababu ambayo pia imepelekea leo kuendelea kukaa kimya dhidi ya udhalimu ambao wanafanyiwa ndugu zao wa Palestina.
mkono, kwa maana kwamba hawana cha kupoteza wa Palestina.
Naam.
Asante sana Bwana Kassim Hassan kwa uchambuzi na mchango ambao umeutoa kuhusiana na suala hili. Turejee labda katika upande wa pili, suala ambalo limekuwa likipigiwa upatu kwa lugha ya leo na au kupigiwa debe sana na madola magharibi ni suala la haki za binadamu, na hata madola magharibi yakiongozwa na Marekani siku zote yamekuwa yakilitumia suala la haki za binadamu kama ndo fimbo ya kuchapia mataifa mengine.
Naam. Naam.
na hata wanajipa ile haki ya kwenda kuchunguza haki za binadamu Iran, au kuchunguza haki za binadamu Korea Kaskazini, kuchunguza haki za binadamu katika mataifa mengine, ilhali pengine hata ndani ya Marekani wenyewe tumeona kwa mfano George Floyd jinsi alivyouawa na kesi ilivyoendeshwa na kilichotokea, sote tunaona Wamarekani wenye asili ya Afrika jinsi wanavyonyanyaswa nchini Marekani.
Naam. Naam. Fred, yes. Naam. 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 Naam.
Lakini hayo yote ndani ya mataifa yao inaonekana kwamba ni kama kitu ambacho ni cha kufumbiwa macho, wao wanachozingatia zaidi. Kwa nini kuna hali ya unduma kuwili katika suala la haki za binadamu hili, na hata kupitia Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa na taasisi nyingine zote za Umoja wa Mataifa, suala la haki za binadamu bado mpaka leo linatizamwa kama ni suala la unduma kuwili na kuna utashi wa masuala ya kisiasa ndani yake?
Asante. Kwanza ni aibu kwanza kwa lugha.
Na mfano wa wazi tunaushuhudia leo katika ukanda wa Gaza.
Asante. Kwanza ni aibu na mtazamaji anaweza kaungana nasi kwa dunia ya leo katika karne hizi ambazo tunaziishi, ukifanya kuhesabu kuanzia mwaka 1945 au 48 mpaka miaka ya sasa 2024 na kuendelea, ukiangalia ni miaka hatujafika hata karne moja. Kwa tafsiri ya kawaida ndio kipindi ambacho dunia ilikaa na kuanza kuseti standardi za haki za binadamu. Manake huko
Vigezo
nyuma inawezekana dunia ilikuwa inaishi nje ya haki za binadamu. Marekani ilipata uhuru mwaka 1776. Ukichukua kutoka 1776 mpaka 1948, manake ni miaka zaidi ya 100 plus. Kwa ibara nyingine, wameishi katika mrengo wa kinyama kuliko wanavyoishi kwa sasa. Kwa ibara nyingine, ni taifa ambalo limezeeka. Kwa ibara nyingine, ni taifa ambalo limezeeka likiwa katika mfumo wa nje ya mfumo wa haki za binadamu kuliko katika kipindi ambacho ndio wapo katika umri wa miaka ya haki za binadamu.
binadamu
Kwa the same utakuja kwa Uingereza, kwa Ufaransa, Ujerumani na mataifa mengine, kwa maana washirika wao.
na washirika wake wengine,
Utachukua mfano hai mzuri sana. Wakati imepigwa bomu la Hiroshima na Nagasaki, Japan 1943, dunia nzima ilishuhudia kwamba hakuna ukatili mkubwa kihistoria ambao ulifanyika na ukawa na madhara makubwa kama ule kabla ya hapo.
Nagasaki, Japan, kabla ya hapo,
Licha ya kuwa Hitler alionekana amefanya matukio mengi, lakini hili lilivunja rekodi.
lakini yote ilionekana madogo, kubwa.
Kwa ibara nyingine, haki za binadamu wakati zinaasisiwa, walitakiwa kwanza wafanye reflection. Wao wanakaa katika vikao vyao hata sekunde 10 kwanza wanatafakari kwamba tupo hapa New York tunajadili haki za binadamu, lakini sisi ndio chachu ya kuwaua watu.
Tunaasisi
Tulikuwa tuna akili zipi wakati tunafanya yale matukio, na kwa sasa tumepata upako upi wa kuja na hii dhana ya kuasisi haki za binadamu?
hata kuja kukiri tu kwamba kweli kilichofanyika kilikuwa ni makosa na tunataka radhi, hata bila kufikia hata kwenye masuala ya kulipa fidia na nini.
Kilichofanyika kilikuwa sio, ilikuwa ni makosa. Asante. Ya kulipa fidia, naam. Hakufikiri hilo jambo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi tumeona pia miaka ya hivi ya 60 Marekani wameibuka watu wengi ambao walikuwa wanapigania haki za watu weusi. Mashuhuri tunaweza kutaja watu wawili watatu, Malcolm X pamoja na Martin Luther King Jr.
Luther King
Malcolm X tarehe 21 mwezi Februari ndo mwaka ambaye alipigwa risasi akauawa, na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatetea hizo haki za watu weusi. Kwa ibara nyingine, alikuwa anatetea haki za binadamu, na yeye alikuwa na mitazamo miwili. Kabla ya kuembrace Uislamu, alikuwa na msimamo wa kusimama na watu weusi dhidi ya watu weupe, na baada ya kuwa Muislamu akasimama juu ya watu wote ulimwenguni pasina kujali rangi zao.
kujali rangi zao,
Na mpaka anakuja kufa, alikufa kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanamsihi yeye asimame na watu weusi alikuwa amekinzana nao, ikawa ni chachu ya kifo chake.
Chako kifo chako,
Hilo jambo la kwanza. Lakini bi yake Martin Luther naye yeye alisema kabisa maneno yake katika ile dream zake. Anasema, I have a dream today that my four little children will live in a nation that will never be judged by the content of by the color of my skin, but by the quality of my character, kwamba naishi katika taifa ambalo nina ndoto kwamba watoto wangu watakuja kuishi katika taifa ambalo hawatohukumiwa kwa kutazamwa rangi zao.
Kuhukumiwa kwa mujibu wa rangi zao ya ngozi,
Kitakachokuwa kinahukumiwa ni kile ambacho kipo katika vichwa vyao.
fikra zao na
Kwa ibara nyingine, alikuwa anavunja ile dhana ya races, rangi, kuhukumiwa kwa rangi.
racism.
Lakini tumeshuhudia hivi karibuni kwamba kuna watu Marekani walikuwa wamekaa katika migahawa wanazungumza lugha ya Kiswahili. Kuna watu pembeni ambao hawakufurahishwa na ile lugha, wakaamua kwenda kuwapiga na kuwavamia kwa kuzungumza lugha ya Kiswahili. Tumeshuhudia mama mmoja akilalamika, akalalamikia ile jambo. Watu wa haki za binadamu hatukuona kwamba mtu ni haki yako kuzungumza lugha yako ambayo ni sehemu ya utu wako, kabila lako, utaifa wako, unauzungumza na unafanya mawasiliano na mtu. Kwa maana hiyo right to communication ni haki ya binadamu.
Haki ya binadamu.
Lakini ukija katika mfano mwingine halisi sana, tumeona hivi karibuni mchezaji wa West Ham United Kurt Zouma alihukumiwa kifungo cha miezi 6 nje kufanya shughuli za kijamii kwa sababu tu alionekana akimnyanyasa paka wake ndani.
Paka
Hatulioni hili. Yaani huyu paka amekuwa na thamani, anyway ni kiumbe, lakini tukiweka ratio, yes, tukiweka ratio kwamba kuna ajali imetokea, katika ile ajali imehusisha paka pamoja na binadamu.
kuliko, lakini hana thamani mwanadamu.
Ni nani kati ya hawa wawili tuanze kwanza kumuokoa? Katika hali ya kawaida tuanza na binadamu, na ndio tafsiri ya ubinadamu.
Binadamu
Hatuoni ile nguvu ambayo imetumika kumjaji Kurt Zouma sawa na nguvu ambayo inatumika kumjaji huyu mzayuni ambaye amekuwa akiwaua watoto wa Kipalestina kwa muda mrefu kila siku.
Kasuma Palestina kila siku
Moja. Pili, takwimu za hivi karibuni zinaonyesha Wapalestina ambao wamekuwa wakikaa katika zile kambi hospitali wakipata huduma za kiafya pamoja na huduma nyingine za kijamii, wamekuwa wakishambuliwa.
wamekuwa wakishambuliwa
Wapo katika eneo ambalo ni la kiusalama, wagonjwa wanahitaji tiba.
wagonjwa, ambapo kwa mujibu wa sheria za kimataifa hauruhusiwi hata vitani
Hairuhusiwi yes hata vitani kuwashambulia watu ambao watoaji huduma za afya.
watoaji huduma za afya, wagonjwa, waandishi wa habari.
Waandishi wa habari tunaona wanauawa, watoa huduma wanauawa, wagonjwa pia wanauawa. Watu wa haki za binadamu hatuoni wakikaa katika mabaraza yao wakizungumzia hili jambo.
Shirini Abu Aqla alivyopigwa risasi wazi wazi na
Yes, definitely. Nje kabisa watu wanaona na wanashuhudia, hakuna anayesimama na bango lake kusema haki za binadamu lazima zitazame hili jambo. Lakini tumeshuhudia pia takwimu zinaonyesha bafu moja Palestina kule ukanda wa Gaza linatumiwa na zaidi ya watu 400, 4500. Yani just watu 4500 wanatumia choo kimoja, bafu moja.
bafu moja.
Haki za binadamu hatuoni wakienda hao Human Rights Watch, si nani, Amnesty International, wakienda kupeleka kamera zao kutazama hili jambo na kuambia hapana, Israel, mnapaswa kulitazama hili jambo kwa sura nyingine.
Amnesty International.
Hebu njooni hapa tukae mezani pamoja na hao Hamas.
Kwa uchache tujadili namna ya kufikisha huduma.
Kwa uchache tujadili namna ya kufikisha huduma kwa hawa watu.
Mbaya zaidi ni kwamba hata taasisi ambazo zinafanya jitihada za kupeleka huduma, magari, misaada, vyakula, nayo vinakuwa vinakabiliwa na vikwazo vikubwa.
Naam. Vimekuwa vinavamiwa, yes. Vikwazo vingi sana, vingi sana.
Yaani hali imefikia namna hii,
Imefikia katika hiyo hali. Sasa mimi nalitazama swala la haki za binadamu kama limekuwa na tafsiri ya double standard, kwa sababu wale ambao wanapaswa kupewa haki wamekuwa hawapewi haki, na wale ambao wanapewa haki si wenye kustahiki kupewa hiyo haki.
na taasisi zote ambazo zinahusika na masuala ya haki za binadamu zinaonekana kwa bahati mbaya, na la kusikitisha zaidi ni kwamba zimekuwa ni wanasesere wa madola ya magharibi wakiongozwa na Marekani.
Kwa bahati mbaya zinapata upato mkubwa sana kutoka wanasesere ghasibu.
Asante sana Bwana Kassim Hassan, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kijamii na ya ulimwengu wa Kiislamu, kwa kushirikiana nasi na kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu cha leo, tukitupia jicho matukio yanayoizunguka kadhia nzima ya Palestina, hususan katika eneo la ukanda wa Gaza, hujuma na mashambulio ambayo yameendelea kufanywa na utawala dhalimu wa Israel huko Palestina, hususan katika eneo la ukanda wa Gaza.
Naam.
Nikushukuru pia nawe mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa kwa kuwa pamoja nasi hadi tamati ya kipindi chetu kwa leo. Tuna wingi wa matumaini kuwa utakuwa pamoja nasi katika kipindi chetu kijacho, katika kipindi chetu kijacho. Na kushukuru sana na asante kwa kuwa nasi. Kwaherini.